Mambo, naitwa Pius Joseph na leo niko hapa kama Mtanzania wa kawaida kabisa katika kushare mambo yangu matatu ambayo nimejifunza toka hili janga la corona limeanza. Au sio? Naamini na wewe pia kuna mambo ambayo umejifunza aidha mawili au matatu au mengine zaidi ambayo yanaendelea kukeep wewe salama pamoja na familia yako. Ama mambo ambayo umejifunza na kukusaidia kukuweka wewe salama pamoja na familia yako. Ama wewe pamoja na watu wanaokuzunguka, wewe pamoja na marafiki zako, wewe pamoja na kila mtu ambaye uko connected naye au unahusiana naye, basi inakuweka salama. Kwangu mimi ni kama ifuatavyo. Mimi nimejifunza mambo makubwa matatu toka hili janga la corona ambalo limeweza kuanza. Na haya ni mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kama binadamu uweze kujiepusha na maambukizi ya virus ya COVID-19, yani COVID-19, virusi kwa Kiswahili ambavyo vinasababisha ugonjwa wa corona. Wote tunajua kwamba huu ugonjwa wa corona kiasi fulani ni hatari, especially kwenye mataifa ya wenzetu tumeona ambavyo unaendelea kuua watu hasa Italia pamoja na Marekani. Nchini Tanzania tayari tunayo maambukizi kadhaa kutokana na takwimu za Wizara ya Afya pamoja na serikali kuu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya wewe Mtanzania, tuendelee kukumbushana mambo muhimu ambayo watu wengine tunajuana kabisa kabisa kama Watanzania wa kawaida kwamba huwa tunapuuza, au sio? Lakini haya ndio mambo ambayo ya msingi yanatuweka salama. Katika kutuweka salama, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza wananchi wake, moja, kunawa mikono. Na hili swala kunawa mikono ni swala ambalo linaonekana ni swala muhimu sana na inasaidia sana katika kuzuia ama kuepusha ama kupunguza kwa kiasi kikubwa kabisa maambukizi ya ugonjwa wa maambukizi ya wadudu ambao wanasababisha ugonjwa wa corona. Tayari mataifa mengine yameweza kufunga kabisa nchi zao, lakini tuna bahati ya kipekee kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo tunaendelea kusisitizwa kwamba tuendelee kufanya kazi zetu, lakini vile vile tukiendelea kuzuia maambukizi kadri tunavyoweza. Kwa hiyo ni rule ya moja moja wetu kujitahidi kufanya kila anachokifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu kitu ambacho nakusisitiza pia ambacho nimejifunza kutokana na hili janga la corona ni kwamba kupitia serikali kuu, kupitia Wizara ya Afya, kupitia hasa waziri wa afya Ummy Mwalimu, ni kwamba wamesisitiza sana kuendelea kunawa mikono. Yaani swala la kunawa mikono linaonekana ni swala muhimu sana. Kwa hivyo hasa kwa wale wazazi ambao wanaenda kazini kutafuta riziki na ambao pia wanaacha familia zao nyumbani, na sisi ndugu na majamaa ambao tunaishi na jamaa zetu ndani, lakini natulazimisha kwa namna moja ama nyingine kwenda kutafuta riziki, au sio? Basi hili jambo ambalo ninakusisitiza sana na mimi pia niendelee kusisitiza ni swala la kunawa mikono. Hapa kuna jambo moja ambalo ni kituko. Mara nyingi katika maisha yetu ya kawaida kama Watanzania kuna haka katabia ketu ambako tumezoea, yani unajua ile kunawa faster faster, tuseme passport ya vidole au vipi? Yani mtu unakuta ananawa vidole vitatu hivi, aidha pale anapotaka kula na vitu kama hivyo. Lakini sasa katika hii hatua ya kujikinga na corona, wanakushauri kabisa kuhakikisha kwamba unatumia zaidi ya sekunde 20 kunawa, au sio? Yaani uhakikisha kabisa kwamba unajitahidi kunawa sio chini ya sekunde 20, au sio? Na katika kunawa huko either unatumia sabuni ama unatumia sanitizer. Sabuni na maji tiririka ndivyo vitu fasaha hasa kulingana na uchumi wetu wa Kitanzania. Hivyo basi sisi kama Watanzania tuendelee kukumbusha jamaa zetu na ndugu zetu kwamba tuendelee kunawa kadri tunavyoweza. Hamna idadi kamili ya ambavyo unaweza ukanawa kwa siku, lakini kulingana na shughuli zako basi unaambiwa kwamba kila baada ya muda fulani jitahidi sana kunawa vile unavyoweza. Ukigusa kitu nawa, ukishika kitu nawa. Kabla hujashika kitasa unaporudi nyumbani, kwa wale ambao wanaenda kutafuta riziki, kabla hujagusa geti nawa, kabla hujashika kitasa nawa, kabla hujafanya jambo lolote hakikisha kwamba unanawa. Hii ni kwa ajili ya usalama wako na pia kwa ajili ya kuzuia maambukizi kwa wale ambao tunakuwa tumewacha nyumbani. Na sisi ambao tunaenda makazini tuendelee kujitahidi kunawa, au sio? Nimeona watu sasa hivi kidogo wanajitahidi kutembea na sanitizer ambazo kwa kiasi fulani zimeshuka bei, kwa sababu tuliona pale mwanzoni bei imeshuti. Lakini kwa kawaida kwa mujibu kutoka kwenye udhibiti wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kudhibiti, na hizi gharama kidogo zimekuwa nafuu za sanitizer, yani vinawisha mikono. Hivi ambavyo wengine kama unaona kama mimi hapa ninacho, yani nikifanya hivi tu kitu kinatoka hapa, basi endelea kupikicha na hesabu sekunde zangu 20 30 wakati naendelea kukupa kipindi na kukumbusha. Tuendelee kusisitizana kunawa ni jambo la muhimu sana. Shirika la Afya Duniani linakusisitiza sana tuendelee kusisitizana kunawa, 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 kunawa. Nawa kadri unavyoweza.